Tuzungumze na nafsi zetu. Nafsi zetu huwa zinakosea, zinapotoka, zinawaza au zinatazama tofauti na uelekeo tunaotamani kwenda. Nafsi wakati mwingi zinahitaji wakati mwingine zihubiriwe, ziambiwe neno la Mungu, zikumbushwe Biblia, zisomewe Biblia, ziambiwe ahadi za Mungu, zikumbushwe uaminifu wa Bwana. Nafsi nyingi zinakata tamaa, hata maeneo si ya kukata tamaa. Nafsi nyingine zinaamua vibaya mahali ambapo palikuwa na maamuzi mema ya kufanywa. Nafsi zingine zinafanya tunalia wakati hapakuwa na jambo la kusababisha tulie. Nafsi zetu zinajihurumia mahali tulipaswa kuendelea na tungeona ushindi mkubwa. Nafsi zetu wakati mwingine zinaogopa mahali ambapo Mungu ametuahidi kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo mwandishi huyu aliyeandika Zaburi ya 103 ambaye ni Mfalme Daudi, bila shaka alikuwa na sababu kwa nini aliimba wimbo huu wa kuzungumza sio na watu wengine, wa kuhubiri. Lakini siku hiyo hahubiri kusanyiko la watu lililoko mbele yake, hashauri watu wengine, ameamua kuzungumza na nafsi yake. Bila shaka nafsi yake kuna mambo ilitaka kuyasahau. Ndio maana nasema usisahau. Nafsi wakati mwingine zinasahau. Nafsi zikisahau zinababaika, zikisahau zinakimbia, zinazungumza kufa, zinazungumza kushindwa, zinazungumza kuchoka, zinazungumza kupoteza, zinazungumza uharibifu, kwa sababu zinapochoka na hakuna wa kuzikumbusha, hakuna wa kuzihubiria. Wakati mwingine nafsi tusipozihubiri wenyewe, hata tukizipeleka kanisani wahubiri wakazihubiri hazisikii. Zinahitaji wenye nafsi wenyewe wazihubirie na zielewe. Anza kukumbusha nafsi yako ahadi za Mungu, wala usisahau fadhili zake. Nafsi na hivi nazungumza na watu wana nafsi zimeshasahau. Leo mambo wanafanya wamesahau Mungu alikowatoa, wamesahau mambo Mungu aliwahi kuwatendea, wamesahau mambo Mungu aliwahi kusema nao. Wengine wamesahau hata wito Mungu aliwahi kuambia. Nafsi yako anze kukumbuka Mungu alisemaje, aliahidi nini. Anze kukumbusha nafsi yako matendo ya kale ya Bwana aliwahi kutenda kwenye maisha yako. Kuna mambo yako kwenye nafsi yako, dawa yake ni Biblia. Chukua Biblia isomee nafsi yako. Chukua Biblia ihubirie nafsi yako. Kuna nafsi leo zimesahau Mungu alikowatoa. Leo zimechoka, zimekata tamaa, kwa sababu zimesahau mambo Mungu aliwahi kutenda. Zimesahau Mungu aliwatoa wapi. Zimesahau wema wa Bwana. Zimesahau ukuu wa Bwana. Zingine zimesahau hata ahadi ya kwenda mbinguni, hata matumaini ya kwenda mbinguni. Kuna watu wengine wameokoka na hivi ninavyozungumza nafsi zao zimeshasahau kwamba kuna kwenda mbinguni. Zimeshamezwa na matukio, zimeshamezwa na mapito, zimeshamezwa na mambo dunia inafanya, mambo dunia inaongea yameshazimeza, makwazo yameshazimeza, maumivu yameshazimeza. Haziendi mbele tena, wala hazimsaidii mwenye nazo kwenda mbele. Jina la Yesu libarikiwe. Usipouhubiri nafsi yako utaangamia kwa nafsi yako. Usipokumbusha Biblia nafsi yako utaangamia kwa nafsi yako. Kuliko hata shetani aweza kuangamiza mtu, nafsi ya mtu peke yake inamwangamiza. Kuna mambo inaonekana nafsi imeanza kusahau Biblia inasemaje. Nenda kwenye Biblia, fungua, somea nafsi yako. Iambie nafsi yangu, sikiliza. Biblia inasema utaishi, hutakufa. Nafsi yangu sikiliza. Biblia inasema wengine ataanguka kushoto na wengine ataanguka kulia, lakini wewe hutakufa. Sikiliza nafsi yangu, inasema watu watakufa kwa njaa, lakini watumishi wa Bwana watakula. Nafsi yangu, anza kuelewa Biblia. Anza kuelewa Biblia inasema nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki amewachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Anza kuambia nafsi yako, siogope vita. Bwana hapigani kwa mkuki wala kwa upanga, bali vita ni vya Bwana. Kwa wachache au kwa wengi, Mungu anapigana vita na anashinda vita. Anza kuchukua Biblia, hubiria. Nafsi zingine zinahitaji zihubiriwe, na hakuna mhubiri wa kanisani atazihubiri nafsi zikaelewa. Zingine zinahitaji wenye nafsi wenyewe wazihubirie na zielewe, ili nafsi zihuishwe. Mungu wa rehema akubariki. Leo utembee katika moyo mkuu, usitembee tena nafsi iliyoinama, usitembee tena na nafsi inayoongea kinyume.
Wala usikubali kuisikiliza nafsi inayoongea kinyume, nafsi inayoongea makwazo, nafsi inayoongea uchovu, nayo nafsi inayoongea chuki. Achana nafsi ya namna hiyo, usiisikilize.